Mafuta, bei ya mafuta nchini, tusifanye mzaha, tusifanye mzaha. Wananchi hapa wabunge wameongea mambo mengi sana. Mimi naomba cha kwanza, punguzeni zile tozo ambazo sio za lazima, punguzeni zile tozo. Cha pili, tuna ile mfumo wa bulk wa kuagiza mafuta kwa pamoja. Turuhusu sasa watu binafsi nao waagize mafuta, tuweke mara mbili kama walivyofanya wenzetu wa Kenya. Ni lazima tufanye kila namna ili tuweze kuweka mafuta bei iwe nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kama ni kupunguza mapato, tuna maeneo mengi ya wizara mbalimbali ambayo yana bajeti ya vinywaji. Tupunguze huko kwenye bajeti ya vinywaji, tupate nafuu ya wananchi. Mafuta yataumiza wananchi. Tafadhali, tafadhali Waziri Mkuu, tufanye kila namna, kwa sababu sasa hivi tunatumia bulk. Tumeshaagiza yale mafuta yatakuja kwenye mwezi mzima. Kwa sababu hatuna mfumo wa watu private sector, maana yake tutaenda mpaka mwezi mzima. Itatumiza. Ni lazima tufike wakati tufanye nafuu, tuagize mafuta kwa watu binafsi au tupunguze bei sisi wenyewe ili mafuta yawe nafuu kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna misemo mingine inaumiza ya serikali. Kuna maelekezo ya serikali yanayotamkwa kila siku lakini yanaumiza. Leo tunaambia waziri, Mheshimiwa Rais ameanzisha wizara ya vijana. Ametoa bilioni 200 kwenye vijana. Lakini ukija kwenye lugha nyingine unakuta hii hela bilioni 200 mara imeenda kilimo, mara si imeenda wapi, mara imeenda si wizara ya ustawi wa jamii, mara si tunaomba tafadhali, hii bilioni 200 ni ya vijana. Hii wizara imeanzishwa na vijana walipokea vizuri mno. Kwa bilioni 200 ibaki kwenye mawazo ya vijana. Leo tuna msemo tunasema elimu bure kwa shule za msingi na sekondari. Lakini leo ukienda kwenye sekondari, mtoto anayeingia sekondari anaingia darasa la kwanza, michango 240 kidogo, laki mbili, laki tatu, laki nne mpaka laki sita michango. Lakini sekondari hizo zinapokea fee ya karo 20,000. Kwa mfano kwa watoto 500 unazidisha mara 20,000 unapata hela zake. Lakini kuna grant zinatolewa. Hela hizo zinaenda wapi? Marimu kila siku, majembe, makoleo. Tuangalie hii mfumo ilivyo. Shule za msingi tunapeleka bilioni 24 point kwenye mwaka. Lakini ukienda pale mtoto anachanga kila kitu mpaka muhuri wa kupigia shati anatoa anapigiwa muhuri. Tunatoa wapi vitu? Tuangalie mifumo yetu hii kama inafanya kazi vizuri. Kama haifanyi kazi vizuri tuangalie. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mfumo wa kuna huduma za afya. Leo ukienda zahanati, ili kumuona zahanati tunajua pale kuna nesi, maeneo mengine hakuna mganga. Lakini kwenda pale kutibiwa lazima utoe 5,000. Hivi mwananchi wa kawaida ataitoa wapi?
Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Anaitoa wapi 5,000 ya kuchanga? Ukienda Benjamin kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa ni 25,000. Lakini ukienda Jumamosi, Jumapili ni 70,000. Wananchi wataumia. Tuangalie mifumo yetu ili tuweze kujenga nchi yetu vizuri. Asante mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Getere kwa mchango wako. Nilimtaja Mheshimiwa Exaud Kigahe.